Akizungumza wakati wa kuzindua huduma mpya ya utumiaji wa miamala ya kidigitali kutoka benki ya Selcom kupitia huduma mpya ya Selcom Pesa, ambapo amesema huduma za kidigitali zitafikia kwa urahisi kutokana na gharama ndogo za makato ambayo yamekuwa kilio kikubwa kwa wananchi, na mkakati huu ni moja ya dhamira ya serikali ya kuwanufaisha wananchi.
Kwa uzinduzi huu wa Selcom Pesa ambayo umeunganishwa pia na mfumo wetu wa TIPS unadhihirisha kuwa sekta binafsi inaendelea kuchangamkia fursa adhimu zilizowekwa na mifumo yetu iliyoundwa na serikali kupitia Benki Kuu au wataalamu wengine, na hivyo kuhakikisha wanafikisha huduma hizo kwa walaji wa mwisho kwa gharama nafuu zaidi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa benki hiyo Julius Ruwaichi amesema uzinduzi huo wa Selcom Pesa utawezesha wateja wake katika matumizi ya kifedha kwa kuhamisha miamala kwa kutoa pesa kidogo katika kuokoa kipato cha mwananchi.
Kwa shilingi 500 tu jelo unafanya miamala mitano, yaani shilingi 500 moja unafanya miamala mitano bila makato yoyote.
Mwenyekiti wa bodi ya benki hiyo Leonard Mususa amesema katika kutatua changamoto za wananchi hususan katika kipindi cha upatikanaji wa mikopo, benki hiyo imeweka mikakati bora ya ukopeshaji ili kuepuka mikopo inayoumiza kama ya kukausha damu.
Tunataka tuwatoe watu kwenye kausha damu waweze kupata mikopo nafuu ya muda mfupi. Kuna uhitaji mkubwa wa hii mikopo ya muda mfupi. Maana mara nyingi unaweza kuwa nani, lakini kwa muda mfupi labda wiki mbili ngapi unahitaji pesa. Lakini sasa inakuja kwa kukausha damu, hiyo sio sahihi. Sisi tunataka kurekebisha hiyo.